Mimi nataka kumwambia Wakenya, chama ya ODM ni ya Wakenya, si ya Wajaluo, ya Waluhya na kadhalika. Na upende usipende, mtu kama mimi Kedi Songa Songa na mafans wangu tuko nyuma ya Oparanya by the following reason. Unaona, ndiye uachie mtu chama, angalia development ya kwanza, si kwa ubaya. Joho wanasemanga Joho is a courageous man, sijakataa, lakini most of courageous people ukiangalia vile walikufa kwa Biblia ni kifo ingine za ujinga ujinga sana, sikudanganyi. Angalia Lwanda Magere alikuwa Jaluo, kwa Masawa Jaluo alikuwa na wana nini, wanapigana na Wanandi. Msichana alienda ama kwenda, at long last alimwambia nguvu yangu iko kwa sada, alikufa. Ukitoka hapo ingia kwa Biblia, Samson wa Manoa, the son of Manoa, nani alimfanyia? Delila mwenyewe. Unajua hao ni watu wa courageous. Wako wengi. Sasa hata huyu mtu wetu huyu wanasema yeye ako na nini? Ako yeye ni is a courageous man. But what I can tell Mr. Joe, kutumia nguvu ni bure. Bwana, siku hizi masaa Kenya imefika ni akili. Ni akili tu. Unatumia tu akili tu kidogo, hivi hata ball ni akili. Utaenda na Thoras, ai Guardiola atakupiga 10. Na sikudanganyi, hiyo ndio the reason why hata Mourinho siku hizi amefukuzwa. Yuko ako na mtindo ya kitambo. Akina Guardiola yako ya sahi. Najua ukikuja vile unakuja watu wako wanakudanganya. Oparanya bwana ni mtu bwana. Yaani anakuangalia tu hivi anasema Joe unataka hivi na hivi. Na Joe kusema tu kweli mtu anaweza penda pesa sana. Hey, pesa agenda alipotea naye.
Yote.
Alipotea naye na huyu brother yake anaitwa nani? Hey, Junet. Junet hajawahi hata omba forgiveness wa nini Wajaluo na wale wa Kuria wanatoka Migori. Na bado tena na tu walikuwa na watu nguo inafanana. Walikuwa wanatoa pesa wapi? Ati full combat. Leo hii mbona wavai? Mbona wavai hizo manguo? Waliuza. Na red carpet walienda naye wapi? Wana wa Kenya tuliumia kwa mkono ya watu wawili. Kama wewe ni mtu wa politician, so long as ukishajua pesa una future. I'm telling you the truth. Na lazima ukuwe na msimamo na ukuwe loyal to party. Oparanya amekuwa loyal sana. Hata kama unaona namaliza. Kuna mtu apendangi kuongea lakini akiongea tu once hivi. Akiongea tu once hivi, anaongea kitu inaweza kusaidia nchi. Oparanya ukiangalia hata vile amefanya Kakamega. Kakamega iko sawa sana. Alafu boda mtu anakuja, hey, Joe, hey, kuna kitu nataka kusema lakini siwezi sema mbele ya media juu Joe pia ni mtu wa ODM, lakini Joe tulia tu kadogo. Oparanya rule. Hata Kibaki hakuwa na maneno mingi lakini development alifanya. Welcome Mr. Kimbikimbi.